Bahati ya kipekee leo hapa Sengerema amejumuika nasi, yaani huyu ndio mwenye nafasi ya kihistoria inayobaki kuwa historia kwenye Yanga, kaimu katibu mkuu wa mwisho, tusema katibu mkuu wa mwisho wa klabu ya Yanga, ndugu Haji Mfikirwa, ambaye baada ya yeye sasa hakuna katibu mkuu mwingine. Kwa sisi tumeendelea kumuita katibu kwa sababu yeye ndio wa mwisho, si ndio? Kwa hata nyinyi kumuita katibu wala hakuna shida, yeye ndio wa mwisho, maana hakuna mwingine aliyopo sasa, mwingine ni CEO. Yaani kwa anaendelea kubaki na nafasi yake, na sisi tumeona tu tuendelee kulitumia hilo. Kwa bahati ya kipekee kabisa amejumuika nasi hapa kushuhudia zoezi la wanasengerema wanavyojisajili, na atakuwa nasi mpaka tutakapotoka. Kwa yeye ni mkurugenzi wa fedha na utawala, lakini unajua ile nafasi aliyoshikilia pale inaendelea kumpa hilo jina mpaka sijui mpaka lini, lakini ndio litakuwa la kudumu. Kwa hiyo nilisema kwamba tuna mazoezi mawili. Zoezi hili ni muhimu sana kwetu sisi. Ni zoezi la pili baada ya kupitisha katiba, kwa sababu tulikubali kwamba klabu lazima iendelee kuwa mali ya wanachama. Kwa zoezi la kwanza baada ya kupitisha katiba tuwe na wanachama, si ndio? Kwa sisi wanachama sasa, sisi ndio tunakwenda kuipa thamani klabu yetu. Kwa mnavyojitokeza kwa wingi kujiandikisha, ndio tunapata thamani kubwa zaidi kwenye klabu yetu ya Yanga. Na baada ya hapa ndio yatakuja yale mazoezi mengine, uchaguzi wa matawi na uchaguzi mkuu hapo baadaye. Sawa. Lakini mission yetu ya pili ya pointi tatu nimekuwa nasisitiza. Pointi tatu hizi muhimu sana tuzichukue. Sio tu za Geita, za timu nyingine yoyote. Ili tuwe mabingwa lazima tuzikusanye kwa timu zote. Si ndio jamani? Kwa hiyo sasa tunasema hivi, kama kuna shehe anatuombea aendelee kutuombea, kama kuna mchungaji aendelee kutuombea aendelee kutuombea, na sisi wenyewe tunavyoweza kujiombea tuiombee timu yetu ili iweze kuendelea kufanya vizuri. Sawa jamani? Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe sasa katibu hapa azungumze nanyi mawili matatu, alafu zoezi liendelee la usajili wa wanachama. Asante.
Yanga oye! Daima mbele. Viongozi wa Yanga hapa Sengerema, viongozi wa Yanga mkoa wa Geita, viongozi wenzangu kutoka makao makuu, wanachama wa Yanga Sengerema, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Binafsi nimefarijika sana kuwa hapa leo. Ni mara yangu ya kwanza kufika katika mji huu wa Sengerema. Ingawa nilisha kuishi Mwanza kwa kipindi sio kifupi sana, kama miaka mitatu minne, lakini sikuwahi kufika Sengerema. Kwa hiyo nimetokea Dar es Salaam leo asubuhi, nikasema ngoja nije niungane na timu, lakini na mimi nijionee kinachoendelea huko kwa wanachama. Kama alivyonitambulisha Bwana Hassani, lakini pia kazi yangu nyingine kubwa kwa sasa ni kusimamia zoezi hili. Zoezi hili la uandikishaji wa wanachama na mashabiki kwa pale makao makuu, mimi ndio msimamizi wake mkuu. Kwa hiyo napata nafasi na fursa ya kwenda kuona zoezi linavyoendelea, basi nachukua nafasi hiyo ili kama kuna changamoto zozote, kuna sehemu yote ya kuboresha, inakuwa katika kuifanyia kazi. Sitaki kuwachosha sana kwa speech ndefu na nini. Jambo lilotuleta hapa ni moja tu la kujiandikisha, lakini labda niseme kitu kidogo katika zoezi hili la kujiandikisha, faida zake ni zipi na kwa nini ni zoezi muhimu sana kwa klabu. Mimi naweza kusema ni katika watu wachache labda waliopata bahati ya kufanya kazi nyingi nyingi pale klabu. Kwanza, nafasi yangu ya msingi kabisa ni mkurugenzi wa fedha na utawala, lakini pia nikapata nafasi ya kuwa kaimu katibu mkuu. Kwa hiyo naweza kusema naielewa klabu ilipotoka, tulipo na tunapotaka kwenda. Neno moja tu ambalo naweza nikasema kwamba zoezi hili la kuandikisha wanachama na mashabiki na kulipia ada zetu ndio mkombozi mkubwa namba moja wa klabu yetu. Njia nyingine zote zitakuwa ni katika kusaidia na kuongezea, lakini hili zoezi ndio zoezi mama.
Wakati tunazungumzia kufanya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, watu tulikuwa hatujaelewa vizuri dhana nzima inakusudia nini. Lakini hapa tulipo leo tupo katika njia ya kufikia mabadiliko kamili ya mfumo wa uendeshaji wa klabu. Kama alivyosema afisa habari wetu, tulianza na mabadiliko ya katiba, tukapitisha katiba mpya. Katiba hiyo ilipitishwa kwa 100% ya wajumbe waliohudhuria mkutano mkuu. Kwa hiyo kila mwana Yanga aliunga mkono kupitishwa kwa mabadiliko yale ya katiba. Sasa ndani yake ndio kuna vitu kama hivi ambavyo tunavifanya sasa hivi. Tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana kwamba sisi wana Yanga tupo wengi sana Tanzania. Na hilo ni jambo la ukweli wala halipingiki. Ukipata fursa ya kutembea katika nchi hii utagundua kwamba kweli wana Yanga wapo wengi. Kwa sisi ambao tumepata bahati, kwa sababu kwanza kuwa mshabiki wa Yanga au mpenzi wa Yanga ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yaani ni bahati iliyoje. Kwa kweli hata kwenye swala zetu tukiswali tukisali tutakuwa tumshukuru Mungu kwa kutujalia kuwa mashabiki wa Yanga. Alafu bahati nyingine ya pili kupata fursa ya kuitumikia hiyo Yanga yenyewe ni bahati sana. Kwa hiyo sisi tunajiona wenye bahati. Wakati mwingine kwa sababu ya Yanga tu pale penye uzito panakuwa pepesi sana. Kwa hiyo unapata kuona kwa nini hii klabu ni kubwa kiasi gani. Kwa sisi wote tuliokuwa hapa tujione pia tuna bahati ya kuwa miongoni mwa familia hii kubwa. Lakini huko siku za nyuma tulikuwa tunaulizana sisi tuko wengi wangapi? Kwa mfano nikikuuliza brother hapa leo, Yanga na mashabiki wangapi au wanachama wangapi? Huwezi kutoa jibu, si ndio? Utabaki tu unasema. Kwa hiyo si Asante ananiuliza umeelewa, anaambia mimi sijaelewa, lakini naamini tu atakuwa amesema jambo zuri. Kwa hiyo moja ya faida kubwa pia ya zoezi hili ya kuandikishana hapa, tuweze kujua ule ukubwa wetu. Tunaposema sisi tuna watu, sisi ni klabu kubwa, tuzungumze kwa namba. Lakini pia hizi namba zitusaidie kufanya mipango ya kimaendeleo. Na hakuna kikubwa tunachokitaka isipokuwa ni furaha ya nafsi zetu. Jana sisi tulikuwa Zanzibar kwa ajili ya uzinduzi wa kadi hizi ambazo tunajiandikisha hapa kwa viongozi wa serikali ya Zanzibar kule na wajumbe wa baraza la wawakilishi. Tulipotoka Zanzibar tukapata fursa ya kwenda kumtembelea kijana mmoja anaitwa Ahmed. Yes, yule kijana Mwenyezi Mungu amempa, tunaweza kusema mtihani. Ana maradhi adimu na hayaponi. Kwa hiyo naweza kusema maisha yake yote yupo kwenye kitanda. Na Mwenyezi Mungu kwa kweli awatie nguvu wazazi wake, wanajitahidi sana katika kumlea. Yule kijana furaha yake ni Yanga. Unaweza ukasema tu kwamba kama mtaamua kutumia lugha hii, labda anaishi kwa ajili ya Yanga. Wazazi wake wanasema kama Yanga itacheza Jumapili hii kwa mfano, isipate ushindi, basi atakuwa amesononeka wiki nzima mpaka pale atakapocheza na kupata ushindi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani timu hii inagusa mioyo ya watu. Tumeenda kule Zanzibar, unaweza ukasema kwamba serikali yote ni Yanga. Kwa yule aliyesema ni timu ya wananchi hakukosea kabisa. Kwa kweli hii ni timu ya wananchi. Sisi tumeikuta, tutaihudumia na tutaiacha. Lakini lengo letu ni kuiacha katika sehemu bora zaidi kuliko pale tulipoikuta, ili na wengine nao wakija waisogeze mbele zaidi kuliko pale ilipo na au inapostahili. Kwa kweli, kwa ukubwa wetu, kwa hadhi yetu, tunastahili kuwa ni miongoni mwa vilabu vyenye mafanikio makubwa sana barani Afrika.
Lakini swala la kujiuliza kwamba tulikuwa tunakwama wapi au kwa nini mpaka leo hatupo pale ambapo tunapostahiki. Yanaweza kuwa maswali mengi au majibu yakawa mengi, lakini jibu moja la uhakika kabisa ni kwamba ili ufikie malengo hayo au mafanikio hayo, lazima uwe na nguvu za kiuchumi. Lazima uwe na nguvu za kiuchumi. Tutazipataje nguvu za kiuchumi? Hii ni klabu ya wananchi, hii ni klabu ya watu. Hakuna kampuni yenye kumiliki klabu hii. Hii sio kama Mtibwa Sugar au Kagera Sugar au kama Azam. Hii ni timu ya watu. Kwa hiyo basi inabidi watu wenyewe ndio wahakikishe kwamba timu yao inakuwa na nguvu za kiuchumi. Kwa hiyo ndio dhana kubwa ya kwanza kabisa, kwamba huo uchumi tutaupataje? Lazima utoke kwa nani? Kwa sisi wenyewe. Sasa sisi tunajikusanya vipi sasa ili tulete huo uchumi? Ya kwanza lazima tutambuane. La pili, baada ya kutambuana, manake kusajiliwa kama hivi, tuichangie timu yetu. Tunaichangiaje sasa? Tunaichangia kwa kulipa ada zetu za wanachama. Kwa mahesabu ya haraka haraka unaweza ukapiga namba yoyote tu ukasema labda tu tumejiandikisha watu 100,000, ukizidisha mara 24,000 unapata jibu. Watu 200,000 mara 20 utapata jibu. Namba yote utakayotaka wewe jibu utalipata. Lakini cha kwanza tujiandikishe, lakini cha pili tufanyaje? Tulipe ada zetu. Na hili zoezi la kuwa na wanachama sio jipya, lilikuwepo miaka yote tangu Yanga ilipoanzishwa, na ndio msingi mkubwa wa uwepo wa klabu hii, sababu bila wanachama Yanga haipo kwa mujibu wa katiba, lakini na kanuni pia ambazo zinasimamia vilabu. Lakini sasa tunataka wanachama hawa sasa wawe na mchango mkubwa zaidi kwenye klabu yao. 29,000 yako, 29,000 ya kwangu, ya Hasani, ya mwingine na mwingine, tukijikusanya tukiwa milioni 2, basi hizo ni hela nyingi sana ambazo zitawezesha kabisa kufanya klabu hii kuwa ni miongoni mwa klabu bora kabisa Afrika. Kwa hiyo usidharau au usione kwamba haina maana au haina tija. 24,000 yako au 29,000 yako ukijumlisha na ada ya kadi ina thamani kubwa sana. Ina thamani kubwa mno, kwa sababu sisi tuna watu, tuko wengi. Kwa kila mtu akitoa kidogo kidogo tutafikia yale malengo mazuri. Huko tunapokwenda mbele lazima tubadilike. Lazima tukaribishe wawekezaji waje kuwekeza kwenye timu yetu. Lakini wawekezaji wanafuata nini? Kwa nini mtu aje kuwekeza Yanga? Kwa sababu tutofautisha wawekezaji na wadhamini. Mdhamini atakuja kuisaidia Yanga kwa sababu anaipenda Yanga. Lakini mwekezaji anakuja kufanya biashara na Yanga. Hakuna mfanyabiashara yoyote ambaye ataenda kufanya biashara ambayo haina wanunuaji. Si ndio bwana? Huwezi wewe ukaenda kufanya biashara ya kitu haramu au kitu ambacho hakina thamani kabisa kwa watu, kwa sababu utapata hasara. Hakuna wanunuaji, si ndio? Mtu yote ambaye ana akili zake timamu akitaka kufanya biashara anajiuliza, hapa hivi kuna kitu gani ambacho watu wanakihitaji na hakipo ambacho mimi nikafanya nacho biashara. Kwa mfanya biashara atakuja kwetu sisi kama sisi tuko wengi. Na ndio maana tunaamua tuandikishane hivi ili tukimfuata mtu tunaambia, bwana sikiliza, sisi tuko milioni 2 nchi nzima, una uhakika kabisa wa soko la watu hawa, unaweza kumshawishi akaja kuwekeza kwenye klabu yako. Kwa kujiandikisha kwetu, moja ya faida kubwa ni kwamba tutumie wingi wetu kubadili sasa mfumo wetu uwe mfumo wa kibiashara, kama vile ambavyo tunapenda kujihusianisha na vitu ambavyo ni vya club. Huko nyuma watu walitumia fursa hii kujinufaisha wenyewe. Nenda zangu China huko natengeneza vitambaa vya kufuta jasho, weka nembo ya Yanga, kila mtu ananunua. Natengeneza peni, naweka nembo ya Yanga, watu wananunua. Lakini klabu inazidi kufanya nini? Kwa maskini, wakawa wanufaika watu binafsi.
Kwa sasa tunataka turudishe kwamba klabu sasa inufaike na kuwa na hiyo nembo ya kuwa Yanga. Itanufaika vipi? Kutokana na sisi wenyewe wanachama. Tunaweza tukazungumza mpaka jioni, faida ni nyingi sana. Lakini sasa hivi tumeenda pia katika hatua moja zaidi mbele. Lakini hata hawa wanachama na wenyewe pia wanufaike pia wao binafsi kuwa kama wanachama wa Yanga. Sio tu klabu inufaike, lakini pia na wanachama wafanyaje? Wanufaike. Mtu atajiuliza, sasa mimi kama mwanachama nitanufaika namna gani? Achana na swala la kupata furaha ya uwanjani ambalo hilo liko guaranteed. Achana na kupata furaha ya uwanjani, lakini binafsi pia kwa zoezi hili likikamilika utanufaika. Wote sisi ni mashahidi hapa. Msimu unapoanza zimetoka jezi mpya za Yanga. Mnaambiwa bwana jezi 30,000 Dar es Salaam, lakini ikifika Sengerema hapa mnaunua shilingi 50,000 au 60. Wengine pale pale Dar es Salaam jezi inauzwa 100,000 na wakati mwingine hazipatikani. Lakini baada ya zoezi hili, ina maana kila mwanachama atakuwa na fursa ya kununua jezi yake kwa bei halali bila kuanguliwa kupitia matawi yetu haya ambayo tunafungua sasa. Kwa sababu ni rahisi, tunaingia tu kwenye kompyuta, sema Sengerema kuna watu wangapi? 150. Unampigia mwenyekiti wa Sengerema, naambia haya, mko 150, jezi shilingi 20,000, akaunti ya klabu hii hapa, unatuma hela, jezi zinafika hapa. Lakini hizi kadi ambazo tutazitoa, kadi za Yanga, kama mnavyoona hapa kuna nembo ya Kilinet na N-Card. Hawa ni wabia wetu. Hawa Kilinet ndio watutengenezea mifumo hii, unaona wataalamu wamekaa hapa na mashine zao. Hawa N-Card ndio wanatengeneza zile kadi. Na hii N-Card ni taasisi ya serikali ambayo imepewa mamlaka ya kutengeneza kadi za malipo. Kwa kadi yako ya mwanachama wa Yanga sio tu itakutambulisha kama wewe mwanachama wa Yanga, lakini itakuwa na matumizi zaidi ya hayo. Matumizi ya kwanza, muda si mrefu itakuwa inatumika kwenye kivuko cha Busisi hapo. Ukifika pale una kadi yako Yanga unachomoa tu, unabandika pale, geti linafunguka, unapita. Lakini kwa wale ambao wanasafiri safiri mara nyingi Dar es Salaam, kuna usafiri wa mwendokasi, mabasi ya mwendokasi. Hizi kadi za N-Card ambazo ndio itakuwa kadi yetu sisi, itakuwa pia inatumika kwenye kulipia nauli za kwenye N-Card. Kwa hiyo kama uko zako Sengerema unaenda Dar es Salaam, unasema sitaki kupata tabu bwana, unahamisha hela yako kwenye Tigo Pesa au M-Pesa au Airtel Money, inahamia kwenye kadi ya Yanga, inakuwa wallet yako. Wewe unatembea na kadi tu. Pochi unaacha nyumbani huko. Ukifika pale stendi ya Magufuli Mbezi, unaingia kwenye mwendokasi, unabandika tu kadi ya Yanga, unaondoka. Itakuwa inatumika kwenye vivuko vyote Tanzania, cha Busisi, kule kivuko cha feri na kote kwa kutakuwa na kivuko Tanzania hii, unalipia kupitia kadi hiyo. Lakini pia kwa faida nyingine, kwa kupitia mfadhili wetu na mdhamini wetu wa GSM, ametuambia kwamba atatoa punguzo la bidhaa zake zote mtu akinunua kupitia kadi ya Yanga. Kwa hiyo ukifika Dar es Salaam tu ambaye unaambia mtu wewe nipeleke kwenye nani GSM Mall, unatamba tu mle ukiingia tu. Unachanja tu pale unapata punguzo. Sasa wewe chukua mfano mmoja, umelipia 29,000. Labda jezi moja inauzwa shilingi 35,000. Ukipewa punguzo la shilingi 5,000, maana yako utanunua kwa shilingi 30,000. Tumizi zaidi. Sasa hivi N-Card inatumika kwenye kuingia uwanjani. Hata mechi ya kesho kutwa watakuja Kirumba pale bila ile kadi kufanyaje? Hununui tiketi. Kwa hiyo tuombe tu Mungu, muda si mrefu ukifika pale unatoa kadi yako tu ya Yanga, unabandika pale mlangoni huo, unafanyaje? Unapita. Kwa hiyo tunakwenda kwenye teknolojia ya kisasa.
Tunataka tuibadilishe hii klabu sasa itoke kuwa ilipo sasa kuwa klabu ya mfano. Na sisi wanayanga, sisi wa sasa hivi wote kwa ujumla wetu tutaandikwa kwenye historia hii kwamba ndio watu wa kwanza katika mfumo huu. Kwa hiyo kila mmoja wetu achukue, aweke nadhiri yake kwamba atakuwa ni sehemu ya mabadiliko haya. Majina yetu haya yataandikwa kwenye historia ya klabu ya Yanga kwamba hawa ndio watu wa mwanzo kubadilisha klabu yao. Maana sio viongozi, sio sisi peke yetu, ni sisi sote pamoja na nyie, kwa sababu kwa nyie mngekataa kwenye mkutano mkuu kwamba hatutaki, maana yetu tusingefika hapo. Kwa hiyo tutakuwa katika historia ya kuibadili klabu hii. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu, niwatie moyo hasa viongozi. Zoezi hili ni zoezi endelevu, haimaanishi kwamba tukiondoka sisi leo hapa basi huku nyuma wanachama hawaandikishwi, kwa sababu wanachama kila siku wataendelea kujitokeza, kujitokeza, kujitokeza. Lakini pia jambo lingine la kuwapa moyo ni kwamba katika mawiki machache yajayo zoezi hili pia litafanyika kwa njia ya mtandao. Kwa maana kwamba sasa si lazima uende moja kwa moja kwenye tawi, isipokuwa utajaza tawi, utajaza fomu na taarifa zako kwenye mtandao, kwa maana kupitia simu ya mkononi au kupitia website, na utachagua pale tawi, labda kwa mfano kwa Sengerema hapa, tawi la hapa ni Sengerema, utaliona pale kwenye mtandao, utachagua tawi la Sengerema, utafanya malipo yako, kila kitu, taarifa zako utafanyaje, zitakuwa zimefika. Kwa hiyo huko tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Hatuwezi kupata mafanikio bila nyie. Kwa hiyo tuchukue zoezi hili kama ni zoezi la muhimu sana kwetu sisi kama wanayanga, lakini sema pia kwa jamii kwa ujumla. Naamini kabisa sisi tukifanikiwa, wapo watakuja kutuiga. Tunawakaribisha, na ndio maana sisi tukawa wakubwa, wao wakawa wadogo. Si vibaya mdogo wako akikuuliza jambo zuri ukamfahamisha. Kwa sisi kama wanayanga tuchukue fursa hii kubadili pia na mpira wa Tanzania hii. Tukifanikiwa sisi, mpira wa Tanzania umefanikiwa. Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele. Asanteni sana.